But people want to force themselves to believe that alisema hivyo just for a reason, because they want to punish her. So I believe from her side, yeye pekee ndio ako na solution. And the solution is very simple. Akuja aongelesha Wakenya, awaombe msamaha, awaambie of course she was a young person na hakuwa anaelewa what is happening, and that now I understand how life works, how the industry works, and she's ready to do better. That's the only option. Otherwise, Wakenya wakikuamulia, wataenda down na wewe. Because I know 60% of reasonable people when you waliona your post, they can tell this is not her. If you know her, you know she cannot say such words. But people tend to force themselves to believe that alisema hivyo just to punish her. And that's how the industry works. Sio Kenya pekee, everywhere.
So let's go with what she has actually said. When she was
Apologize for what, brother? For what? Hii ndio shida. Anasema preference yake, watu wanakasirika. Hii ni normal, watu watakasirika, the broke people watasema like, oh my god, mbona unasema hivyo? But at the same time ni preference yake. It's just the same way wanaume wako na preference. Mimi nikikuja hapa niseme like, hey, preference yangu ni manzi yako hivi na hivi na hivi na hivi. Watu wakikasirika ni sawa, wacha wakasirike. But life moves on. But ku apologize, and this is one thing that naweza ambia msee, wacha kuongelea about your ex. Like, why are you talking about your ex? Like, move on bana. Like, msee akikuuliza swali about your ex, unamwambia like, hey, she's a grown woman, let her do whatever she does. Boom boom boom. Mama sema tu, I just don't want to talk about it. Alafu ati like, oh, kama unamjua unamjua. Like, bruh, you just look like a person mwenye haja move on in your own life from your ex. Like, brother, ndio maana wanaitangwa exes. Wako ex in your life, you do not talk about them, you do not think about them, wakae mbali.
Ah, hapa ni dis.
Aha.
Hapa ni dis, viatu zinakaa nduma.
Ngozi zinakaa ndo maana necessary buda. Like, come on. But hiyo ni kali.
Hapa ni dis, unakaa wheelbarrow.
Ah, ngoja tu pulo pulo. Tulia. Mbona hebu tupe why this?
Eh?
Mbona mdis?
Anakaa poa basi type yangu, type yako.
Oh, she's not your type.
Eh.
Oh, okay.
D.
Hapa ni unakaa wheelbarrow, shape ya wheelbarrow. I siwezi picture that. I don't know. Does it make any sense? Because yeah.
Call your dad, umshow unampenda or you just drink.
Hello. Hello, mambo. Hello, mambo. Oh, ni Wanjiku. Oh, niko nataka kukwambia nakupenda.
Wanjiku mgani?
Si Wanjiku wako.
Hebu nitakupigia.
Kai.
Buda anashangaa huyu ni side chick mgani ananipigia this time bana. Tulia, tulia. But at the end of the day, to be honest, naweza sema a lot of us hatujaiambia our dads we love them. Inaonga like a weird thing yenye you kind of just show it but never say it. Unajua the African dads bana, affection. Sijui ni kama wanaogopanga kuwa affectionate, eh?
We kama mdem, kama worth yako iko juu, hata tutagombana na wewe, tutakupatia hiyo kitu unataka. Lakini kama worth yako haiko hivyo, unajua kuna mdem mwenye standard yake already na hata ushapata profile yake tu inasema tu venye lifestyle yake imekuwa.
Na by what? Simple example. Unaweza taka I like a man who gets me flowers every weekend. Ni sawa? Flowers utapata. But unaweza jibaia mwenyewe tu bila man.
But they are a great question. Unaweza jibaia bila that dude. Do you know, mi hata hapa kwa internet naonanga like, oh, standards za manzi ziko high. Acha, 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 this is one thing that nili notice. A lot of people on the internet wako na standards, but ngoja ufike kwa ground, wanatreatiwa like shade na mapenzi wao. Unapata the person mwenye amedescribe she wants ama she needs, and then unapata mtu mwenye ako na yeye, unaangalia like, Those are two completely different people. But because a lot of people settle for less. Mademu wengi watasema, oh, I want a rich man. Reality ina hit. Those rich men don't want you. Na kama wanakutaka, wanataka kuhit and wakimbie warun. Ama majority of hata kuna ama majority of ni hiyo. And so wana realize like, hey, time, I have to settle for less. Ama, oh yeah, kuna ama ingine. The ama ni there are few rich people, more so young dudes wenye wako na pesa. They are so few. So unapata like nyinyi mademu wote mnakimbilia the same guy, the same person mwenye ako na pesa. And then yeye atasema like, oh, unanitaka, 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 okay, come baby come, wote wote. And then ana dip yeye anaendea tu mwingine. Ama unamtrap na baby yako like, cool, umepata mtoi, yes, nitafund mtoi, but weka huko kando. Yeye anaendelea kujibamba. And that is just how life is. Mi naweza sema a lot of the time, weka manzi, chagua one dude. Uko na ma side guys wako wenye wanakukula, kama huyu kijana hajui kukukula vizuri. Chukua this one dude, push him, aende ya hustle, aende ya struggle, aende afanye nini. Time yenye mmeanza kupata pata do, ukiona ana cheat, you know, wanasemanga love is blind, hapo unakuwa blind. Mkianza kusucceed, wewe usimlete stress nini nini, like kuwa mjanja, use your brain bana, not your emotions.
Hii ndio example tu easiest ya worth, unanipata?
Eh.
Kama unaweza jibaia mwenyewe every weekend hizo ze unataka za 15, 20, 40,000 hizo flowers, then wewe una deserve flowers. Unanipata? I need a man who can take me to Diani during holidays. Unaweza jipeleka Diani holiday solo tu na do yako.
Wewe peke yako tu.
Kama unaweza, then una deserve hata kupeleka Singapore.
More than Diani. Kama unaweza jipeleka Diani wewe mwenyewe ni more than wewe unafaa kupelekwa mahali kama Dodoma.
Una deserve hata wa Dubai, wewe uko sawa. Lakini isikue ati wewe huwezi hata fika tu tao.
Eh.
Lakini unataka man who can take me to Singapore. Kwa nini msee? Una fare ya kwenda town.
Unatafuta exposure kwa relationship bana.
Eh.
Umekaa hapo unaamka asubuhi.
Una fare ya kwenda hadi town, unataka mtu akupeleke Diani. You know, think about that. Acha kuweka standards juu.
Well, we need to talk tafadhali.
Udem ni nani? Mimi sikujui bana. Huyu mimi sijui dem. Cheki to.
Haunijui?
Ngoja kwanza interview ishe, tulia.
Like for serious, haunijui?
Leo ndio ile siku. Today is the day.
Wacha nikwambie, I don't care kama ni for content, I don't care kama umekasirika. Weka ni manzi unipige slap. Oh my Lord. Jesus Christ. You will see war. Because how do you disrespect me like that? Put your hands to yourself. Keep your hands to yourself, yani. Proper English. Keep it. Ukiamua kuswing, na mimi na swing. Double swing. You know, wanasemanga fair left, fair right makes a person healthy, wealthy and wise.
What's up, fam? It's your boy and Makaveli and I'm here with
Yo, what up, my nigga? Rap to rapper in the building, manze.
Rapro. Let me ask you, msanii, unaweza simpia dem ndio akupeka susu?
What the fuck, bro? Ah, zi, siwezi do your shit, bro. I'm not that kind of a person, bro. Jina kubwa, bro, nafanyaje your shit, bro? Hasa ma upcoming watasema nini, bro, tukifanya vitu hizo, bro? Jina kubwa, bro.
You can't
Top to bottom, bro. Do I look like that, bro?
Where's si?
Acha nikwambie. One thing nilikujanga kujua na hii dunia. A lot of dudes wenye who speak, oh, mi siwezi simp, mi siwezi simp, au simp. And to be fair enough, hata mi for a couple of times nimesimp and unajipata uko like, nisirudie hiyo tena. Sometimes maisha, you know, I don't know what happens, but kuna manzi tu ule mwenye atakuja atakuconfuse kidogo, alafu boom, umeanza kusimp. So a lot of men wenye watasema like they do not simp, hata hawawezi jaribu. I am 100% sure ukichukua their phones utapata they are the biggest simps ever.
Fanya interview. Ona.
Nikki.
Tunafanya interview.
Like for serious, is this you?
Check, excuse you, dem ni nani? Si ungoje kiasi tumalize interview.
All those time umeni block nakupigia, excuse.
Wacha tumalize interview alafu ukuje, sawa?
All those time nakupigia simu umeni block. Tumekuwa na a very good time of you mpaka umeni pregnant sasa ni 4 months pregnant.
Huu ni nani, bro? Huu ni nani unaleta kwa interview yangu?
Mpaka unani block.
Kiasi kiasi
Cheki, si utulie tu.
Excuse we, hebu niacheni tafadhali, tutakosana.
Madam, tunafanya interview.
We need to talk tafadhali.
Huu dem ni nani? Mimi sikujui bana. Huu mimi sijui dem.
Ati haunijui?
Cheki to.
Like for serious, haunijui?
Ngoja kwanza interview ishe, tulia.
Ngoja interview ishe.
Au nijui? Au nijui all those
Eh, madam
Unajuana aje?
time au nijui?
We.
Unamjua?
Like for serious, ananijua, hebu muulize vizuri.
Wako interview.
Cheki to sikujui, cheki.
Ah, hakuna, lazima we talk now.
Bro, ulikuja kuniibisha kwa interview yangu ama shida ni nini?
Okay,
Cheki, toka hapa, sikujui.
Lazima tutuonge.
Okay, unamjua aje?
Hebu muulize ni nani kwangu.
Mimi simjui, sikujui.
He's my man. Imagine all those time tumekuwa na yeye.
Who's man? Nimekuwa single tangu nizaliwe, who's man?
Single, like for serious single, Nikki, for serious single. Mpaka umenipe ground unaniambia single.
Tumalize.
Bro, niku
To be honest, it looks fake. Inakaa tu wana actually ndo waende viral. But at the same time, this kind of reminds me of I had a friend kitambo mwenye he used to play around with my dame, so unapata genuinely amesahau he was with a certain chick, because sometimes ukikwanga na madem kadhaa wewe unaenda up unasahau majina zao sana sana mostly, and then over time kind of unasahau sura inakuwa blur kidogo cause umekuwa na roster, right? So tunatembea and this chick amekuja ako happy, amekuja akamhug, this dude anaendelea tuna story, and then kama anaongea this dude ako like, do I know you? Manzi ako like, oh, sijui tulipatana 6 months ago, blah blah blah. So kumbe tu ilikuwa like a one night stand thing, the dude hata hakumbuki, and manzi alikasirika. The harsh realities of the world.